Alaaniwe mtu anayefanya kazi ya Bwana
Cursed is he who does the work of the Lord deceitfully.
kwa mikono milegevu. Umepewa nafasi gani madhabahuni utumike?
What position have you been given in the altar?
Alo, kama unafanya tu hoe hae,
If you are doing deceitfully,
wejua kwamba unanunua kifungo cha kwako
know that you are buying for yourself a bond and for yourself and for the generation.
na cha uzao wako. We ni mchungaji, ni mtumishi chini ya madhabahu, ni mpigaji au ni kiongozi yoyote, na kuna hali ya utumishi unaofanya kilegevu.
You are a pastor. You are a minister under the altar. You are a leader. And there is the kind of ministry that you do deceitfully.
Sina lugha ya kupamba, ni kwamba unanunua laana, si tu kwako, kwa watoto wako.
I have no good words. You are buying a curse, not only for yourself, but also to your children.
Watu wengi hawajui kwa nini mimi nafanya kazi ya Mungu kama kichaa.
Some people don't know why I'm doing this like a crazy man.
Hata nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa nafanya kama kichaa.
Even when I was a student, I did like a crazy man.
Sitaki laana.
I don't like to be cursed.
Unaweza tu ukaona ni kwamba umechaguliwa tu kuwa mwimba kwaya.
You can see that you are taken as a choirist.
Unaweza ukaona umechaguliwa tu kama kiongozi.
You can see that you are taken as a leader.
Kumbe kutokufanya kwako kwa utii
Not knowing, not doing it disobediently, not doing it diligently.
na kwa bidii kunafungua laana.
It opens up the gates of curse.
Amelaaniwa, amelaaniwa mtu yoyote anayefanya kazi ya Bwana kwa mikono milegevu.
Cursed is he who works the work of God deceitfully. Deceitfully.
Nikisikia kuchoka, huwa nauambia mwili wangu, sikiliza, lazima uende, hata kama ni mlimani.
When I feel tired, I tell my body, listen, you must go. Even if they prayer mountain, they know
Vijana wangu wanajua hapa, naweza nikamaliza ibada hii nikalala mlimani mpaka asubuhi.
I can finish and go to the prayer mountain in the morning.
Si kwa sababu eti sichoki, lakini amelaaniwa aifanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
Not because I don't get tired, but cursed is he who does the work of God deceitfully.
Wengi tunafanya tukijisikia tunafanya,
Some people do when we feel like.
tusipojisikia haina shida.
When you don't feel, it's okay.
Tukiwa na nafasi tunafanya.
When you have chance, we do it.
Unajua
You know
nafasi haipo,
there is no chance.
lakini nafasi zinatengenezwa.
But we create time.
So umenisikia nilichosema?
Listen.
Unanisikia nilichosema?
Listen.
Nafasi hazipo.
We don't have time.
Wala usije ukaniambia sina nafasi ya kuja kanisani.
I don't have time to come to church.
No man is just too busy.
Hakuna mtu mwenye shughuli sana.
It's just a matter of priority.
Ni swala la kuweka vipaumbele.
Ni nini umekipa kipaumbele?
What have you given as your priority?
Utashangaa kuna mtu amepakwa mafuta kuwa shemasi.
You'll be surprised someone been anointing as a deacon.
Tangu awekwe mafuta kuwa shemasi, hajawahi fanya huduma hata siku hii.
From the moment he was a deacon, he has never done nothing.
Huyu awe na uhakika anatembea na laana.
This one, I'll be sure that is working on a curse.
Laana.
A curse.
Yeyote anayefanya kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
Whoever does the work of God deceitfully.
Mungu alipokuwa ananifundisha hivi, nilisema nitaenda kuwaambia watu.
When God was teaching me this, I said, I'm going to tell them.
Kama ni unaimba kwaya na unafanya kazi ya Mungu kwa mikono milegevu,
If you're a choirist and you do it deceitfully, that means you are buying for yourself.
manake unanunua laana.
You are buying curses.
Na hii laana sio ya kwako.
And this curse is not just for you.
Kuna watu wanajua kabisa Mungu aliwaleta hapa akawaambia utakaa hapa kwa sababu nimekuleta ili uombe juu ya madhabahu.
Some people know for sure God told them to come every year. Because God told them to come to be the intercessors.
Sasa wewe umekuja kwenye madhabahu unafanya tu kawaida.
Now you come the altar of God and do it.
Nataka nikwambie labda kama si Mungu alikuleta.
And you do it business as usual. Let me tell you.
Wengine Mungu aliwaleta akawaambia mtakaa hapa mumsupport mtumishi wa Mungu.
Some people are brought here saying, sit here and support the minister of God.
Na wanajua wana maagano hayo.
They know they have that covenant with God.
Kama unafanya kawaida kwa mikono milegevu,
If you deal ordinarily with the deceitful ones, you are buying curse.
alo unanunua laana. Na kuambia utashangaa adui anapiga watoto wako.
You be surprised the enemy is striking your children.
Na unasema mbona namtumikia Mungu wa evangelist?
And say, why am I serving God of evangelists?
Kwa nini napata ugumu wa kiuchumi namna hii?
Why am I struggling financially?
Kwa nini mbona namtumikia Mungu wa evangelist?
But I'm serving God of evangelists.
Mungu akaniambia kawaambie wote wanaotumika chini ya madhabahu yangu, waambie wajue juu ya madhara
God told me, God tell them, all those who are serving under the altar, tell them they have to know the impact of the altar.
ya madhabahu. Haribika hata kwenye dini huko, lakini usiharibike sehemu uwepo wa Mungu upo.
You get destroyed, even your religion, but don't be destroyed in the place where the presence of God is.
Unapojikuta unaanza kufanya kwa ulegevu,
When you find yourself starting doing weekly,
ndipo unaponunua laana, si ya kwako, wale watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako.
that's when you buy curse, Not just for you, for your children and their children and the children of your children.
Mungu akikuita kwenye wito chini ya madhabahu yoyote,
When God called you in your call, in any altar, the first thing you must be concerned with is to do diligently.
kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kufanya kwa bidii. Hebu Mungu akuone unafanya
Let God see you doing diligently.
kwa bidii, akuone unafanya kwa bidii.
Let God see you do diligently.
Maana unapofanya kwa ulegevu, rafiki yangu, unafungua mlango wa uchumi kupigwa,
Because when you do the same for my friend, you are opening the gate for your finances to suffer.
unafungua mlango wa kazi yako kupigwa.
You want your job to suffer. You meet him.
Ndugu zangu, ni heri upigwe na shetani,
It's much better that Satan deal with you.
utamkimbilia Mungu, kuliko upigwe na Mungu, sijui utamkimbilia nani.
You can run to God than when God strikes you. I don't know where you will go.
Watanzania, ni heri upigwe na shetani, utamkimbilia Mungu, lakini ukipigwa na Mungu sijui utamkimbilia nani.
Tanzania is much better Satan to strike you. You can run to God. But when God strikes you, I don't know where you are going to.
Mzee Eli aliwaambia watoto wake,
Eli told his children,
ukigombana na ndugu yako, Mungu atakuwa mwamuzi.
when you fight against your brother, God can be the judge.
Je, ukigombana na Mungu, nani ataamua?
But when you fight against God, who can be the judge?
Kama uko hapa wewe ni mtumishi, au unanifuatilia mahali popote, wewe ni mtumishi wa madhabahu yoyote, kama unafanya kazi hiyo ya Mungu kwa mikono milegevu,
If you are here, you're the minister, or you are following whatever you are, you are a minister of any altar. If you do the work of God deceitfully,
maana yake unanunua vifungo
that means you are buying bondages for yourself and for your generation.
vya kwako na vya uzao wako.